Mimi niko fresh. Mimi napenda sana kujishughulisha.
Chenga chenga nini hazikosi.
Of course.
Kwenye wallet yako kuna kama shilingi ngapi?
Sasa hivi. Sasa hivi kuna wallet ya labda kalaki fulani hivi.
100,000. Hapo ni hela kawaida tu Dojo hiyo.
Sasa 100,000 ni ya kawaida kiukweli.
Ambayo kwenye kila siku unaweza kawepo hiyo 100,000.
Of course kila siku ipo kwa sababu natengeneza mazingira ya kuwepo.
Sio chini ya 100,000.
Kwa sababu unajua hela
Unajua kuna msanii saa hizi hana hata jiti unajua, yani hata buku unajua ipo ghetto anakucheki unajua.
of course ndio maana nakwambia wengi wanakuja na tunashirikiana nao ili kuelimishana.
Najua atakuwa anajifunza of course, yeah.
Unajua sisi kama wasanii tusione kama kuna vitu vingine hatuwezi kuvifanya au vitu vingine vinaweza vikafanywa na watu wengine. Yaani kwamba mimi Mandojo basi siwezi kumvalisha mteja akaja nikamchangamkia nikamvalisha kiatu nikafanyaje nitakuwa kama nimejishusha na nini. Hapana, kwa sababu haya maisha hayataki ukalili na uwe mtu wa kuona kwamba mimi ni mtu fulani siwezi kufanya kitu fulani, mtu fulani ndo anaweza kufanya kitu fulani. Kumbuka maisha ni yako. Unapopata tabu, inapofikia kipindi kama unavyosema sasa hivi msanii mwingine hana hata 10 mfukoni. Hapo ndo utakuja kugundua kwamba sasa ina maana gani huo usanii wangu ambao unanifanya mimi nishindwe kufanya vitu vingine, una maana gani kama sina hata 10 mfukoni?
Sasa Kariakoo kuna wasanii gani wengine wanafanya biashara mnawafahamu?
Kwa hapa Kariakoo
Au ni madogo tu wapya?
nani Vanessa alikuwepo na duka nani alikuwa na duka lake hapa nani Kido, mheshimiwa kipindi kabla ya mheshimiwa hapo, na nywele.
Keti. Sandala zake
Yule dada yuko vizuri sana na ni mfano mzuri sana kwa wadada wengine, kwa sababu kwa yeye alivyo na urembo wake na elimu yake na nini, asingeweza kuanza kufanya vitu vingine kama hivi. Lakini ukipita pale unaona kuna kidoti nini nini, ameweka nywele zake, anatengeneza, anatangaza brand yake, anafanya nini. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe mwanaume kiukweli ukimfuata hivi lazima umuogope kidogo. Kwa sababu unaona yani huyu dada anajielewa. Ni mtu ambaye anajiongeza, ni mtu ambaye anajithamini, ni mtu ambaye anajua anaweza kufanya vitu vingi sana vikubwa, na ndio maana anafanikiwa kwa sababu anajiongeza. Mtu yote anayejiongeza lazima afanikiwe.
Dojo, kwa mfano msanii hana mtaji na kuona bro, nataka unipe mtaji, tutampa mtaji alafu afanye biashara kama yako, utamsaidia?
Naweza nikamsaidia, nategemea kajaje. Inategemea kajaje kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, kuna watu mimi nafanya nao biashara wamekuja hawana capital, hawana mtaji, lakini wamekuja mimi mtaji nao. Ya wamekuja wana tayari wameshatafuta eneo, mtu ana kieneo chake ambao ukienda kwenye location yake unaona ni location nzuri kabisa ambao unaweza ukampa pisi 20 30 akaziweka pale. Jioni akiuza pisi 5 10 analeta pisi 5 10 anachukua zingine anaweka, akiuza 5 10 anachukua anaweka. Kama hivyo ndo maisha, ndo kusaidiana. Kwa sababu
Ulinzi hapa vipi?
ulinzi mimi nina security full. Unaona kama hapa kuna kamera, kuna kamera.
Ah bana, kuna hadi kamera.
Yes, na kamera.
Ushawahi kupigwa bro?
Unajua kitu chochote, biashara yote lazima uweke security. Kuibiwa vitu vidogo vidogo ni kawaida kabisa. Nishai kuibiwa sana tu. Kwa hapa Kariakoo unajua population ni kubwa. Kwa hiyo ukijichanganya watu wanapiga, kila mtu mjanja mjini. Ndio maana unaona chini kuna CCTV cameras kule dukani na huku, na pia hata niko na kiwa hata pia nimesafiri na kuwepo naona kwenye simu hata kama niko China
Usionyeshe onyeshe ama viatu. Ah, unakuwa unaona duka lako eh?
kwenye simu kwa sababu nimeunganisha na ile router, kwa hiyo nimeunganisha na internet na kuwa naona kwenye simu yangu mwenyewe. Kwa hiyo security ni kubwa. Mtu akija akiiba kitu au akichukua kitu, ina maana unamuona kirahisi. Yeah, kwa sababu unakuwepo system ya CCTV camera ni nzuri kwa sababu inakuwa inawafanya hata vijana waogope kidogo, waone kwamba sasa bosi anatuona muda wote, kwa sababu wao hawajui unawaangalia saa ngapi na saa ngapi uwaangalie.
Sasa hivi nataka nikupe wazo moja. Unajua umetoa ngoma yako Cheche na Isha Mashauzi.
Yes.
Kuna watu wanafuatilia YouTube channel yako nini?
Yeah.
Inawezekana shabiki tu wa kawaida afanye nini hivi ili mradi apate hata ofa ya kiatu kimoja hivi wa kike hivi.
Mimi nachotaka kwanza acheze Chechele vizuri afu anitumie mimi. Nikishaona kacheza vizuri na mimi nitampa zawadi, kwa kweli nitampa zawadi nzuri sana. Nitampa zawadi ya viatu, malaba.
Na hii kipindi hiki cha malavulavu nini, malavelave.
Kwa hiyo atapata vitu vizuri. Yeah, wanifollow Instagram Mandojo Official.
Na namba yangu naweza nikaitaja kabisa kama anaweza anipostie WhatsApp.
Taja, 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 taja.
Namba yangu mimi ni 0655 775 224. Ukinipostia yeye utapata zawadi za kutosha na vitu vingi vizuri. Na vitu vingi vizuri.
Kwa hiyo unaweza hata wakawa dada watatu wawili hivi.
Yani hata kama wako kwa group wakicheza vizuri basi watapata zawadi yote.
Wote unakula kiatu.
Watapata zawadi yote. Hata kama atakuwepo moja atapata zawadi yote. Kwa hiyo yani wanifollow Instagram Mandojo Official na wanitumie WhatsApp 0655 775 224.
Tumie. Sasa hivi tunajua kuna cheche, sijui mashine, sijui mkia nini. Hebu maliza na goma moja la zamani hivi. Chukua mic hivi. Maliza.
Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvana pendeza uamini na ziki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko niko toka bara tupu mkosi. Nali anamola kumbe wanga ndano mixi, sio hadisi za sungula na fisi. Hata safari imekuwa ndefu sifiki, ndicho kipindi na mfahamu yupi rafiki, yupi msaliti, yazidi tukudisi, anafinya sisi kiki kachala na chuki. Baba, hip hop banjo moja verse tatu, piga godi mbili na chemoko.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.